Kutokea makaburini tayari Gift Mushi ameshapumzishwa, na hapa niko na tuseme ni kama ndugu yake, rafiki yake wa karibu, na zungumza naye. Kaka, poleni sana kwanza.
Asante, tushapoa braza mkubwa.
Tunaelewa ni msiba ambao umewagusa sana na kila mmoja umemgusa kwa jinsi ambavyo ulitokea.
Ni kweli kabisa kama mkubwa, ni tukio ambalo sio zuri kabisa, ni tukio ukikaa kulifikiria ni la kinyama sana.
Okay. Ningependa kufahamu kwanza ukaribu wako na marehemu Gift ulikuwaje?
Gift kwanza ni mtani wangu, mimi Mpare Mchaga, tulishaweka utani. Yani ulikuwa ukaribu mkubwa sana mimi na yeye, yani ni damu yangu kwa ujumla. Yani kitu chochote pia tuna share, hata vitu wenyewe hiyo kabla hata kiuhai wake. Ni ametoka kuongea na mimi kabla hujamkuta umauti. Ni dakika mbili tu tunaachana na Gift. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu kweli kweli.
Okay. Ulikuwepo pale baa siku ya tukio?
Ndiyo kabisa.
Okay.
Nilikuwepo.
Na
Nashuhudia vizuri kabisa ndugu yangu anakufa kinyama.
okay. Na kama unakumbuka mara ya mwisho kabla ya tukio kutokea, mliongea nini na Gift Mushi?
Mara mwisho ndo niko naye nimekaa ndo kuhusu hilo tukio namwambia, "Ji, ukiingia ba kuwa mpole, mwenzio ana silaha." Kuna utani mimi na yeye tunapendaga kuongea naye. Unasikia wawa hawezi yule silaha si ya kwake. Na mimi namjibu acha bana wawa. Na kama utani fulani jokes, lakini kumbe ndo mara mwisho mimi ananiaga, alinichukua kwa bashasha kweli nje. Tukaa ndani tumeongea kweli dakika mbili tu, nainuka narudi barabarani. Yeye namwacha anaingia ba. Nasikia risasi, narudi hivi namkuta Gift yuko chini kashapigwa risasi tatu. Ikabidi mimi niondoke tuje kwa kaka yetu sehemu tunapokaa sasa hapo uani. Nikapanda juu ya ukuta. Juu ya ukuta kwa kukaa vizuri kuangalia shooting yote. Alex yule anatamba tu. G yuko chini tayari ana risasi tatu. Kwa zile tatu mbili za kichwa anashuhudia na ya mkono. Alivyopigwa zile mbili nikasema G basi hatuko naye tena duniani.
Okay. Na ni kawaida mmekuwa mnaenda katika ile baa pale kukaa, kufurahi, kunywa au ilikuwa ni mara ya kwanza?
Hapana, ni baa yetu, tunaangalia mpira ndio tunapata chakula pale, supu. Ni baa yetu ya jirani kabisa, sehemu na sisi tunafanyia kazi. Kwa hiyo lazima tuwe na mazoea ya kwenda kila saa labda. Yaani mpaka hudumu wenyewe ameshatuzoea.
Na aliyempiga risasi Alex na yeye kujiua, yeye pia ni kawaida anakujaga pale, mnamjua?
Ndio. Naye anakuja kunywa bia.
Mnafahamiana?
Na ndio nimemjua tu pale anakuja Lemax, ni brother wa kitambo. Ni tayari nina miaka kama 4 5 kumuona kune macho. Hivyo hivyo Lemax, maana ni sehemu yao kama nyumbani wameshazoea. Watatoka tokako, watakuja Lemax pale watakaa. Lakini Gift na Alex ni vitu vile tofauti. Hawana urafiki wowote, hawana mahusiano yoyote.
Okay. Na kwa kipindi cha nyuma Alex alikuwa labda akija pale kunywa, alikuwa pengine ana hiyo hali pengine ya kutishia watu au ilitokea tu juzi?
Alikuwa nayo kabla hata kupewa silaha. Ameshavunja viti vya Lemax bila silaha, kabla hajakabidhiwa silaha. Aingia anavunja vunja viti, anaondoka. Yaani kwa jumla ni mkorofi. Mimi nilikuwa nashangaa walimpa silaha kweli. Sijui silaha imetokaje kwa Alex.
Okay.
Mkorofi, ona hadi akajiita Simba, kwamba akilewa yeye ni ajiita Simba, kwamba sehemu akikaa ya Alex kwamba anataka kusikilizwa yeye, asisikilizwe mtu mwingine yoyote. Tabia hiyo anayo. Kabisa anayo tabia, sio kwamba atanasingiziwa. Hata wenzio ndo maana walikuwa wanamtenga, wanamkimbia. Hapo siku hiyo hiyo, siku ya tukio, rafiki yake Rama alikuwa anamuita karibu sana, akamwambia hapana, nakuja kidogo, anamuulizia Irali. Rama nitie Irali hapa, kwamba siku hiyo ni Irali angekuwa anapigwa risasi, Irali hajaja. Kama machali akamcheza kabisa, amepishana naye, ameenda hata Bagamoyo, ajui hata alikwenda wapi. Kaenda Bagamoyo. Kuepusha tu hicho.
Ukipewa nafasi ya kumzungumza ndugu yako Gift Mushi, alikuwa ni kijana wa aina gani?
Kijana safi sana, mchapakazi, hana shida, anapenda watu, ni mshauri mzuri, unaweza kukaa naye katika maisha. Anaweza kupa tufanye plan B 1 2 3. Mimi nitafanya idea ambayo alikuwa kila siku tukikaa naye tunaongea chini. Brother, lazima niifanye ili iwe kumbusho kwa Gift. Nitaifanya hiyo. Ilikuwa ni tuchukue biashara, viatu, chupi chupi hizi, madira. Tukishakusanya mzigo wetu twende Babati. Tunachukua mnada tunauza pale. Tukimaliza kazi ile ya viatu nini, tunachukua karanga tunarudisha mjini. Nikamwambia good idea Gift, good idea katika maisha hiyo. Nzuri sana. Tunatafuta barabarani, tunaingiza huku, tunaleta huku.
Da, kaondoka na idea nyingi sana Gift.
Okay.
Yeah, man.
Sawa. Kwa upande wa Gift ameacha labda mke, mtoto na vitu kama hivyo.
Kwa mimi najua ni mzazi mwenzio kweli. Sisi alikuwa anatutambulisha kwamba mimi akija na Stani huyu ni mtoto wangu. Si hatuwezi mkataa. Ni zaidi ya miaka mitatu minne anatutambulisha kwamba ni mtoto wake. Kwa sisi hapa ndugu zake tunamtambua. Kwa hiyo hatuwezi kusema eti huyu sio mtoto wa G. Hapana. Kabisa kama mkubwa. Tutamtambua kama ni mtoto wa G.
Okay. Ni wa kiume?
Wa kiume anaitwa Stani.
Ana umri gani?
Miaka 6.
Miaka 6.
Yeah.
Okay. Na mamake Stani yupo?
Yupo, si alikuwa yupo hapa kuna msiba.
Hapa yupo?
Yupo. Yupo.
Sawa. Labda cha mwisho na kipi cha kuambia ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania katika tukio kama hili?
Kwa ndugu mimi napenda kuambia tuzike kwanza, tusiangalie nyuma. Kama wanasema Gift alikuwa na mtoto, hebu angalia upande wa pili, yule ni malaika, hana hatia yoyote, hajui chochote. Chochote kitu kipo kinaweza kusaidiwa, anaangaliwa. Malaika yule. Kabisa.
Pole sana kaka.
Asante.